السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة الأعزاء، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kwamba ameenda kutuwafikia mimi na wewe kuwa katika sehemu inayomridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tumeenda kuingia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyosimulia Ibn Abbas aliposema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihha wal faragh. Neema mbili ni zenye kupunjwa au kutumiwa vibaya zaidi ama na watu wengi. Neema mbili hizo ni uzima, afya na wakati. Lakini tunaweza tukasema ya kwamba mimi na wewe tuko katika kuzitumia vizuri neema mbili kama hizi, na si kwa ujanja wetu wala lengine lolote isipokuwa ni taufiki Allah subhanahu wa ta'ala katutunuku. Ndugu zangu katika Uislamu, leo napenda tuzungumzie khawariqul aadat, vyenye kukiuka desturi. Pia tunaweza tukasema vyenye kutoboa ada ama desturi. Tukisema khariqatun lil'ada ama khawariqul aadat, tumaanisha nini? Tumaanisha al-umur allati taqa'u ala ghairi nitaqil ma'luf wal ma'hud 'inda an-nas, ni yale mambo ambayo kwamba taqa'u ala ghairi nitaqil ma'luf, hutokea kwa namna ambayo kwamba imekia mipaka, ama tutafsiri ya kwamba ala ghairi nitaqil ma'luf ni kwamba ile mipaka ya kanuni iliyozoeleka na wanadamu imekia hapo. Tutapiga mfano ili tueleweke vizuri. Kwa mfano, desturi ya mwanadamu ni kutembea kwa ardhi, akitembea. Uonapo mtu yeye yatembea hewani, tutasema huyu ametoboa ada ama huyu amekeuka ada. Badala ya desturi kutembea katika ardhi, yeye yatembea kwenye anga. Nadhani mfano huu mmoja utakuwa kidogo umetuleta katika mafahamu. Tunaweza tukapiga mifano katika Qur'an, na kabla hatujapiga hii mifano katika Qur'ani, kilichotuvutia na kutusukuma mpaka tuzungumze khawariqu al'adati ni kwamba dunia hivi sasa ina maajabu na watu wanaleta maajabu kwa kila upande, kwa kila sehemu, maajabu ambayo kwamba imefikia hadi watu wanaacha mila zao, dini zao za sawa, wanaendea dini ambazo kwamba sawa, kwa sababu wameona maajabu. Wapo watu wameacha mila ama nyenendo za maisha yao, wakawa wanafuata nyenendo za maisha ya watu wengine kwa.
Kwa sababu wameona maajabu, na maajabu haya ni haya tunayozungumzia ya kutoboa ada na kukiuka ada ambayo kwamba imezoeleka kibinadamu ama kwa watu. Ukisoma katika Qur'ani mifano kama hii iko, zipo ama yapo matukio ambayo kwamba yametokea ama vitendo ambavyo kwamba vimetokea vikawa vimepusua desturi. Ukisoma katika Qur'ani kumhusu Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim alipowavunja vunja wale masanamu wa wale watu ambao kwamba wakiongozwa na baba yao wakiabudu yale masanamu, baada ya kuja kubaini kwamba aliyevunja ni Nabii Allah Ibrahim, walisema, Qur'ani yasema, qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Waliambizana kwamba tumchomeni Nabii Allah Ibrahim tupate kunusuru miungu, ikiwa kweli ni wenye kuchukua reaction ama ni wenye kufanya kwa ajili ya kumwadhibu yule ambaye kwamba ametakatiza na kuvunja miungu yao. Kwa hiyo kumchoma, walitaka kumchoma kwa kitu ambacho kwamba kina sifa ya kuchoma ambayo kwamba ni moto, lakini baada ya kumtupa na kumuingiza katika moto, Allah subhanahu wa ta'ala alichokifanya ni kubadilisha desturi ya kazi ya moto na ikawa kazi ya moto haifanyi ama ule moto haufanyi kazi yake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qulna ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tulisema kuombia moto kuwa baridi na salama kwa Nabii Ibrahim. Hii ni katika kutoboa ada. Desturi ya moto ni kuchoma, lakini kwa Nabii Allah kupitia idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa desturi ile imeondoshwa kwa moto. Mfano mwingine ukisoma katika Qur'ani kumhusu Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa alipotumilizwa alikuja kuonyesha mambo ambayo kwamba kidesturi kwa wanadamu ilikuwa hayaendi hivyo. Ukisoma Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala asema, na mtume ambao kwamba tumemtumiliza kwamba ni Israeli. Aya yasema, anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum, hakika yangu mimi nimewajilia na aya ama muujiza kutoka kwa Mola wangu mlezi ama kutoka kwa Mola wenu mlezi. Miujiza yenyewe ni gani? Asema, anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah. Alichofanya kitu cha kwanza ambacho kwamba kilitoboa desturi na kutoboa ada ni kwamba Isa, Nabii Allah Isa alikuwa akitengeneza, akichukua udongo, akitengeneza udongo ule kwa sura ya ndege, kisha asema fa anfukhu fihi, ikawa uvuvia ndani yake kama sampuli ya kutia roho katika kile alichokitengeneza kutumia ugondo kwa muundo wa ndege. Fayakunu tayran biidhnillah, kisha ule udongo huwa ndege kweli wa kuruka kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Desturi, ukichukua udongo ukatengeneza picha ya ndege mwenye kuruka, basi si kwamba ni ndege, lakini kwa kuwa ndege yule ama aliyetengenezwa na udongo hugeuka kweli ikawa ni ndege, ni kwamba ile ada ya udongo ya picha ya ule udongo imetoboka, yani imetobolewa. Ilikuwa desturi ni ibaki kama mdoli ama udongo tu, lakini ikawa ni ndege kweli. Akawa anasema wa ubrihu al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta biidhnillah, na ikawa asema mimi nawapoza wale vipofu ambao kwamba wamezaliwa hali ya kuwa ni vipofu, na wale ambao kwamba wana maradhi ya balanga, na mtu ambaye kwamba amefariki na mfufua akawa tena amepata uhai, lakini kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, haya yote ni mambo ambayo kwamba mtu akizaliwa kipofu, huyo amezaliwa desturi yake ni kipofu, hivyo ndo maisha yake yote, si kuwa alipata upofu kwa ugonjwa. Lakini hapa ni kuonyesha ya kwamba ile desturi ambayo kwamba ilikuwa yafahamika na imezoeleka imebadilishwa. Ukisoma aya, Nabii Allah Isa asema Wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Nabii Allah Isa asema, na nawajulisha kile mnachokula na kile ambacho kwamba mmekiweka akiba majumbani mwenu. Hilo ni jambo ambalo kwamba si desturi, mtu akila nyumbani, mwingine ambaye kwamba hakuwa nyumbani hawezi jua huyu amekula kitu gani na ameweka kwa maghala ama amebakisha kitu gani katika stoko yake. Haya yote ni katika vitu ambavyo kwamba vinakeuka ile desturi. Ukisoma habari ya Nabii Allah Musa, Allah Subhanahu wa Ta'ala alibadilisha desturi ya kitu ambacho kwamba Nabii Allah Musa alikuwa akibeba siku zote. Qur'ani yasema, Mwenyezi Mungu alisema, wama tilka biyaminika ya Musa, amwambia Musa, umebeba nini katika mkono wako? Kuna nini katika mkono wako ambacho kwamba wakibeba? Musa asema, hiya asaya, hii ni fimbo yangu. Angalia Nabii Allah Musa alipokuwa anaeleza kwamba hii ni fimbo yangu, akaeleza mambo ya kidesturi ambayo kwamba amezoeleka fimbo inayofanya. Asema atawakkau alayhi, hii inategemea, nikifika mahali nitaka kupumzika, nitaka kutegemea, najitegemeza kupitia hii fimbo. Wa ahushu biha ala ghanami, na natumia hii fimbo yangu kwa wale kondoo na mbuzi ambao kwamba nawachunga na wateremshia majani. Waliya fiha maarib ukhra, na kuna mafanikio mengine na manufaa mengine naitumia kupitia hii fimbo, lakini yote ni katika desturi ambayo kwamba yajulikaniwa mtu akiwa na fimbo yafanya. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia alqiha, itupe. Sasa ageuza desturi ya fimbo ambayo kwamba imezoeleka kwa wanadamu yajulikana, apeleka katika desturi ambayo kwamba imekia kanuni ya kidesturi ama iliyozoeleka. Faalqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, alipoitupa ile fimbo ikageuka ikawa nyoka. Katika miujiza ama katika miujiza ambayo kwamba imepita kanuni ambayo kwamba imezoeleka, ule mpaka wa kanuni ambao kwamba umezoeleka kwa watu umepita, ni kitu ambacho kwamba kimekeuka desturi. Kwa nini tuyaeleze haya? Ama kwa nini tupige hivi mifano yote? Hii ni kuelezana tupate kuelewa kile ambacho kwamba tukikusudia, tukiwa na malengo ya kwamba katika huu mwezi wa Rajab kuna safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao kwamba Bwana Mtume alisafirishwa. Hii safari yote ni katika khariqatul lilada, ni safari ambayo kwamba imetoboa ile desturi, safari ambayo kwamba imekeuka desturi, safari ya mwendo mrefu lakini akawa mwendo wake ni mfupi, safari ambayo kwamba haiwezekani kuyaona yale ambayo kwamba Bwana Mtume ameyaona, lakini akaonyeshwa, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba amefanyiwa kimekia desturi. Hata ukisoma katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya asema, wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas, na hatukujalia ndoto ambayo kwamba tumekuonyesha isipokuwa ni fitna kwa watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaita ar-ru'ya bila te, na ar-ru'ya ikiwa na te, ar-ru'ya tu huwa ni ndoto mtu amelala. Ikiwa ni ar-ru'ya bila te ni ndoto mtu amelala akaota. Ikiwa ni ar-ru'ya tu ni mtu ambaye kwamba ameona kwa wazi, ingawaje ni kana kwamba ni ndoto, lakini ameona kwa macho. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaileta kwa sampuli ya kwamba ni ndoto, si mtu aliona kwa macho. Lakini kinachojulisha kwamba haikuwa ni ndoto ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kwa mwili wake alitoka Maka mpaka Jerusalem mpaka akapelekwa mbinguni. Ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema illa fitnatan linnas, isipokuwa ni fitna kwa watu ama ni mtihani kwa watu, kwa tafsiri ambayo kwamba itakuwa inasibiana. Safari ambayo kwamba ilikuwa achukue miezi kufika Jerusalem, akachukua kwa masaa katika usiku. Na safari ambayo kwamba kutoka Jerusalem mpaka kufika mbinguni, tena wingu wa saba na zaidi ya wingu wa saba, ilikuwa ni safari ya miaka, lakini ikachukua masaa Kutokamana na usiku. Yote ni kwa sababu ile desturi ambayo kwamba wanadamu wamezoea, Allah subhanahu wa ta'ala akaipitisha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni muweza wa kila kitu, na hakuna chochote ambacho kwamba kinafanyika kiko juu ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu. Na Allah subhanahu wa ta'ala yaonyesha pia uwezo wake na nguvu yake, ya kwamba hata kama mazoea yenu na maumbile yenu mnavyoelewa nyinyi, mwajua hivi hiki chaenda hivi na hivi imepelekwa hivi, basi Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kumfanyia yoyote ambacho kwamba hakimkiniki kwa mwanadamu. Hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na namna vile Allah subhanahu wa ta'ala ana nguvu na ana uwezo wa kufanya chochote. Ndani ya kisa, pamoja na kwamba kisa chenyewe cha Isra wal Miraj ni khariqatun lil'ada, lakini ndani yake pia kuna matukio ambayo kwamba yametukia pia ni khariqatun lil'ada, matukio ambayo kwamba yametoboa desturi, yamekiuka desturi. Mfano, katika Isra wal Miraj kuna mahali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na Jibril alisikia harufu nzuri. Baada ya kumuuliza Jibril amwambia, huyo ni Mashitatu binti Firaun, huyo ni msusi wale wenye kusonga. Anambia huyo ni msusi wa binti yake Firaun. Akamuelezea kisa chake kwamba binti ya Firauni alipokuwa anasukwa nywele na huyu msusi akaangusha kile kitana ama chanuo, alisema bismillah ta'isa Firaun, kipindi anaokota kile kichana. Binti ya Firauni akamwambia, kwani wewe una Mungu asiyekuwa babangu Firaun? Akamwambia, Mola wangu na Mola wako na Mola wa Firauni yuko ambaye kwamba ni Allah, babako si Mungu. Binti akachukua reaction kwenda kumwambia babake ya kwamba huyu kumbe ana Mungu asiyekuwa wewe. Na natija iliyopatikaniwa ni kwamba yeye yule binti ama msusi pamoja na bwanake pamoja na watoto wake ambao kwamba walikuwa na imani ya kwamba kuna Allah, kuna Mungu ambaye kwamba si Firauni, wote walipata adhabu ya kuchomwa. Kharikatul lil'ada, kitu ambacho kwamba kimekiuka desturi kilipatikaniwa pale ambapo kwamba mama yachomwa na ikiwa kuna mtoto wake mchanga kabisa yuko mgongoni. Alipokuwa ambiwa aingie yeye na mtoto wake, akawa anasita kwa sababu ya kuhofia mwanae, lakini yeye yuko tayari kuzama, lakini asibadilishe msimamo wake kwamba Firauni si Mungu. Alipokuwa anasita, mtoto ambaye kwamba hana umri wa kumwezesha kuzungumza akazungumza tena kwa ufasaha, amwambia qa'i la tataqa'asi fa innaki ala alhaqi, amwambia ingia katika moto, karai la moto ambalo kwamba limewashwa ndani yake kuna mafuta ya moto ambayo kwamba yanachemka. Amwambia mamake, ingia ndani ya hili karai, wala usisite na usiwe na huzuni, hakika wewe uko katika haki. Kitu ambacho kwamba tukilenga hapa ni huyu mtoto mdogo kuzungumza kwa umri ambao kwamba hastahiki kuzungumza tena kwa lugha ya ufasaha. Kitu ambacho kwamba hapo kimepatikaniwa ni kwamba desturi ambayo kwamba imezoeleka imetobolewa ama imekiuka. Na hali kama hii hata ukisoma katika Qur'ani ni hali ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ashaielezea. Ukisoma katika kisa cha namna Nabii Allah Isa alipopatikaniwa, mamake alipomzaa Isa ibn Maryam, alipokuja naye kwa watu wake, walimuuliza kwa kejeli, tena kwa kumsomea, ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sawin, babako hakuwa ni mtu muovu, wala mamako makanat baghiya, wala mamako hakuwa kahaba. Vipi wewe unatoka ukija umekuja na mtoto tena wako? Kwa maelekezo aliyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mama Maryam fa asharat ilayhi, akamwashiria yule mtoto. Baada ya kuashiriwa Nabii Allah Isa kwa umri ambao kwamba ilikuwa hastahiki kuzungumza, baada ya kuashiriwa Isa na wale watu wakawa walipata ishara ya kwamba Maryam ataka yule mtoto awajibu. Qalu, wakasema Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi sisi tutazungumza na mtoto mnuna, mtoto mdogo ambaye kwamba hawezi kuzungumza na hakutarajiwi kuzungumza. Nabii Allah Isa akazungumza, qala ana abdullah, mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, atani alkitaba, amenipa kitabu, waja'alani nabiyya, na amenijalia mimi ni mtume, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, na amejalia mimi ni mwenye baraka sehemu yoyote nitakayokuwa mimi. Wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, na amenihusia kuswali na kutoa zaka muda niko hai. Na akaendelea kuzungumza kwa maneno ya fasaha sampuli hii ambayo kwamba Qur'ani imeeleza. Hili ni jambo ambalo kwamba ilikuwa limekiuka ile desturi ambayo kwamba imezoeleka. Ndugu zangu, haya twayazungumza na twayaeleza tukitoa ushahidi, kwa sababu kama tulivyosema mwanzo, yapo mambo ambayo kwamba ni ya kimaajabu yanatokea na yanaendelea kutokea, watu wako radhi waache dini zao kwa sababu ya hayo mambo. Wapo wengine, kuna mambo ambayo kwamba ya kimaajabu yanatokea, ama wao wenyewe wanayafanya, lengo na madhumuni wapate cheo, lengo na madhumuni waogopwe, lengo na madhumuni waonekaniwe kwamba wao ni mashujaa ama wao wamemiliki. Tukizungumza hili jambo, tunataka tufahamike kwamba kharikatul lil'ada, mambo ambayo kwamba yanatoboa desturi ama yanakiuka desturi, ukisoma yako sampuli zaidi ya 4 ama hata 5. Ikiwa kharikatul ada itatokea kwa nabii, basi hiyo ni muujiza. Kama tulivyosoma hizi ayati zote ukiziangalia ni miujiza ya mitume waliopewa. Zote tulizosema, Nabii Allah Isa kufufua watu waliokufa, kupoza waliokuwa vipofu, wamezaliwa hali ya kuwa ni vipofu. Tukielezea kuhusu fimbo ya Isa ya Musa kubadilika nyoka na miujiza yote yote hii ukiangalia ni kharikatul lilada, ni vitu ambavyo kwamba vimetoboa ile ada ama vimekiuka ada. Lengo na madhumuni ni kwamba watu waone kwamba huyu kweli ni mtume. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewatengenezea hii kharikatul lilada mitume kwa wao iwe ni miujiza, watu wapate kuamini. Lakini hali kama hii inaweza ikatokea kwa mtu ambaye kwamba si mtume, kwa watu wema ama mawalii. Ikitokea kwa mawalii, tutaita hii ni karama, muujiza. Ukitokea kwa mtu mwema ama wali akafanya jambo ambalo kwamba jambo lile limetoboa desturi, limepita desturi, limekiuka desturi, tutasema ni karama, na litatambuza kwamba huyu mtu kuna uthabati kwamba huyu mtu ni mtu mwema ama ni wali. Lakini hali kama hii inaweza ikatokea mtu akaleta muujiza, mtu akaleta jambo ambalo kwamba watu wanaliona, mbona huyu mtu si nabii, si wali, lakini ameleta jambo ambalo kwamba limetoboa ada, limekiuka desturi. Inawezekana likawa ni mtihani, inawezekana ikawa mtu ni mtihani, mtu aonjwa ama watu wanaonjwa. Tutapiga mfano wa kisa ambacho kwamba wengi katika mashehe wanakielezea. Yupo shekhe ambaye kwamba alikuwa msikitini akitoa darasa zake. Katika zile darasa akawaelezea watu ya kwamba ukiwa na imani na ukawa na yakini hakika, basi unaweza fika baharini ukapiga bismillah na ukatembea juu juu ya bahari. Mvuvi alikuwa anapita barabarani akasikia mawaidha na akasikia kauli kama hii. Siku ya pili akaenda baharini kwenda kuvua, na alipofika baharini akapiga bismillah na akatembea juu ya maji akivua samaki. Baada ya kurudi kamfuata shekhe, yamwambia yale mawaidha ya jana ulioyazungumza ama ulioyaelezea nimefaidika nayo. Kazi yangu ya uvuvi leo nimeenda baharini nikapiga bismillah na nikatembea juu juu ya bahari na nikavua. Shekhe ikawa yakini yake pamoja na kwamba yeye ndo ametoa mawaidha, lakini iko chini.
Kwa hiyo akamwambia bwana, kweli ilikuwa hivyo, twende na mimi nikaone, ama twende na mimi nikajaribu. Alipofika baharini, mvuvi apiga bismillah, yuatembea juu juu ya maji, shekhe akipiga bismillah, yeye yazama. Sasa ipo miujiza ama kharikatul lil'ada inayofanyika kwa watu, lakini ni mtihani upimwe imani yako. Si kila unachokiona ambacho kwamba kimepita desturi ukaona ya kwamba hapa ndipo, hapa ndo mafanikio nitayapata, mimi dua zangu nikizipeleka hapa, ama mimi nikifika hapa basi nitakuwa najikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama ndo sehemu ya haki. Kwa sababu wapo watu wanatatizika wakiona mtu pengine amefanya miujiza, amefanya jambo ambalo kwamba kwa lugha ya kueleweka ukasema miujiza, na tumesema kwa mitume pia ndio miujiza, akamfuata ama akaona kwenye uzima wa milele, tutumie tafsiri kama hiyo, uko pale, mtu akaacha dini yake akafika hapo. Kuna sampuli ya kharikatul lil'ada ambayo kwamba yaitwa istidraj. Istidraj kwa lugha ya kueleweka zaidi ni kwamba wafanyiwa, yani kile unachokifanya si cha sawa, lakini wapewa muda. Allah subhanahu wa ta'ala ni kama anakupa muda wewe uendelee na yako yote yanafanikiwa kupitia kile unachokifanya. Kwa hiyo wewe unachokifanya unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unaona kila unachokifanya kinafanikiwa, kila unachokifanya kinafanikiwa, na huku wamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yukufanyia istidraj, kama wengi waliofanyiwa istidraj ukisoma kwa Nabii Allah, kwa Firaun, wengine wote, na dalaili ni nyingi, ayati ni nyingi, tukizisoma itakuwa muda unaenda. Lakini Qur'ani yasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala asema wale wote ambao kwamba wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na wanapinga ayati za Allah subhanahu wa ta'ala, tutaenda kuwafanyia istidraj. Ukiona mtu ana matukio ambayo kwamba matukio yale ni ya kimaajabu, usione kwamba kwake yeye ndo mafanikio, ama wewe mafanikio yako mpaka upitie kwake. Na ndugu zanguni, ipo kharikatul lil'ada ambayo kwamba inaitwa as-sihru, ama tunaweza ita al-ihtiyal shayatin, ama al-jazaa al-khid'u, ama al-khid'u ash-shayatin, uhadazi wa kishaitani ama uchawi. Wapo watu ambao kwamba wanafanya vitu, vile vitu wanaona kwamba vinawapatia nguvu, kwa sababu kidesturi ya kawaida havizoeleki kufanyika, lakini mtu anaona akifanya ndo apata cheo. Kwa lugha ya kueleweka zaidi, kuna watu ambao kwamba ni wachawi huitwa wanga. Hawa watu kwa sifa yao kubwa ambao kwamba nishaisikia mimi ni kwamba hawa watu hupaa, huruka angani. Akitaka kufika town yeye hupaa mara moja ashafika town. Sasa ile hali ni hali ambayo kwamba imekeuka desturi. Ilikuwa atembee ama apate kipando afike, lakini kwa kuwa yatumia uchawi, yatumia uhadazi wa kishaitani, akawa ni mwenye kupaa. Mtu akajiona kwamba sasa ufalme uko na mimi, mimi ndo nina nguvu, kwa sababu ya elimu ndogo ambayo kwamba ni ya kishaitani imemfanya yeye anatoboa ile desturi, anakeuka desturi iliyowekwa, akawa anajiona kwamba sasa yeye ni mkubwa. Haya yote ni katika mambo ambayo kwamba ni kharikatul lil'ada, lakini lazima tuangalie ni jambo gani ambalo kwamba ni kharikatul lil'ada, yafaa tulikubali na tuliangalie. Muujiza huo kwa mitume peke yake, karama zio kwa watu wema na mawali. Cha msingi ndugu zanguni, tukimalizia ni kwamba tusiangalie muujiza ama jambo la ajabu, tuangalie istiqama, tuangalie kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Unawezekana wewe ni shekhe, unawezekana wewe ni mwalimu, lakini ikawa unafanya mambo yale yanakuwa, watu wakaona wewe ni shekhe wa kukubalika kwa kile unachokifanya. Kwa mfano unafanya ruqya, basi watu ikafikia mahali mpaka wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu yako wewe, ama ikawa wewe mwenyewe wamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ushekhe wako, kwamba mimi hakuna jambo lafanyika, ukija kwangu hilo jambo limeisha.
Haya ni mambo ambayo kwamba yanaweza kukuhadaa kwa sababu una vitu unavyofanya vinakia mipaka. Cha msingi ndugu zanguni, tuondoke nacho ni kwamba uwe na istiqama katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuwa na istiqama lakini hakuna kitu unachokifanya kukia mipaka, lakini uko katika sawa. Lakini unaweza kuwa hauko katika toa, lakini una maajabu unayoyafanya mpaka watu wanakuona wewe ni mtu mkubwa, lakini kwa kuwa hauna istiqama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si lolote si chochote. Msingi ni kwamba tuweni na istiqama, tusiangalie maajabu, tusiangalie kwamba kuna kitu fulani kinafanyika, basi kwa kupitia kile kitu bila shaka pale ni paheri, pale ni pawema, pale ni pa mafanikio. Tuangalie kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa tuna istiqama juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu a'lam bisawab.